Hii ni taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na Jimbo la Mashariki Kati lafanya semina za masomo ya uwakili. Idara ya vijana Seki yaendelea kutoa mafunzo kwa vijana. Hope Channel International yazindua masomo mapya ya Biblia. Habari hizi na nyingine nyingi za kujia hivi punde katika Mbiu ya Kusini. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ikikuletea taarifa mbalimbali ndani ya jimbo hili. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limefanya kambi la uwakili katika kanda ya Dar es Salaam kwa makanisa yote lenye lengo la kuinua hali za kiroho na kuhimiza ibada ya matoleo kwa waumini. Tunaungana na Nyari William aliyetuandalia taarifa zaidi.
Sikiza mpendwa, ni mpaka alipokubali kupeleka zaka ghalani kwa Bwana ndipo alipata ulinzi toka kwa Bwana wa majeshi. Haleluya. Ni sabato ya pekee sana kwetu katika conference hii. Tunahitimisha semina za uwakili kwa kanda ya jiji la Dar es Salaam. Na hizi semina za uwakili hazikuanzia hapa kanda ya Dar es Salaam. Ulikuwa ni mpango wa conference wa kufanya uamsho katika uwakili katika makanisa yetu. Na hii ni kwa sababu tuliona asilimia ya watoaji ndani ya kanisa ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya washiriki tulio nao kwa kila kanisa. Na wastani wa utoaji kwa washiriki kwa makanisa yetu ni asilimia 20 mpaka 25 kwa washiriki tulio nao. Na mpaka tunafunga taarifa ya mwaka jana 2022, kati ya washiriki 68,955, asilimia 13 tu ndio walikuwa wanarudisha zaka na sadaka. Na hiyo ikatufanya kama ofisi tuweze kufikiria tutainuaje utoaji kwa washiriki wetu. Na hivyo tukadhamiria kubadilisha namna ya semina, badala ya kuita sasa kwamba tukusanyike mahali fulani, mitaa tukusanyike, tukaona bora tuwafuate washiriki kwenye makanisa yao. Kwa hiyo semina hizi zilianza kwa kuanzia bonde la mto Kilombero, wanaita bonde la Baraka. Wachungaji kutoka Dar es Salaam na Morogoro walienda katika bonde lile, tukahakikisha kwamba kila kanisa katika bonde lile limefikiwa na mchungaji kwa ajili ya kuendesha semina hizi za uwakili kwa wiki nzima na kutembelea nyumba kwa nyumba. Na matokeo yake watu wameamka, watu walitoa zaka ya ng'ombe, zaka za mbuzi, lakini pia kuna zaka za mazao. Na hivyo tukaanzisha utaratibu wa kupeleka mifuko ya kukusanyia zaka ya mazao, mifuko ya kuvunia mpunga imepelekwa huko zaidi ya mifuko 5,000 tayari kwa kukusanya zaka watakapovuna. Tulipotoka hapo tukaingia bonde la Mto Wami kuanzia Kilosa kule Gairo mpaka Tuliani. Nako mwamko ukawa ni mkubwa, watu wakaahidi kutoa na kufanya matengenezo kwa ajili ya zaka. Na katika kuhitimisha tukaja sasa katika kanda ya Dar es Salaam ambapo tulianzia Jumatano ya tarehe 26 na tunahitimisha leo katika makanisa yote zaidi ya 60 ya Dar es Salaam yamefikiwa na mchungaji. Na hatukuachia tu kwa makanisa, hata vyuo vyote vimefikiwa na wachungaji kwa ajili ya kuendesha semina. Wanatukasa wote wamefikiwa katika vyuo vyao, na mwamko umekuwa ni mkubwa, maana katika semina zote tumekuwa tukitembelea, wanatembelea nyumba kwa nyumba, wanaomba na washiriki, wanakagua miradi. Na hata juzi katika mtaa mmoja hapa Dar es Salaam mchungaji ameweza kutembelea miradi na kuna watu wametoa zaka za ng'ombe. Kikubwa ni kwamba Washiriki wameweza kufikiwa kuliko ile ya kukusanya watu kwenye vituo.
Washiriki wamekuwa na mwitikio mkubwa. Katikati ya wiki tumekuwa na kwaya mbalimbali ambazo zimekuwa zikihudumu katika siku hizi nne za semina za uwakili. Hivyo nipende kutoa rai juu ya washiriki wote ya kwamba wakati umefika wa kujihusisha, kwa maana Yesu anakuja.
Semina hizi zimekuwa na mguso kwa waumini wa kanisa. Na hapa Mama Hilda Ngai anaelezea familia yake ilivyoguswa na kutoa kiwanja kwa ajili ya Bwana.
Siku ya leo na furaha kubwa sana, hasa kwa kitu ambacho familia imeamua kukifanya. Mimi pamoja na familia yangu tumeamua kutoa kiwanja chenye square mita 2600 kama zaka ili kuweza kurudisha ghalani kwa Bwana. Kutokana na semina hizi nimekuja kujifunza kwamba kumbe mali na kitu chochote kile kinaweza kurudishwa kama zaka. Maana yake ni nini? Kwamba nyumba, uwe mfanyabiashara, biashara ambazo ni za halali ambazo mtu anazifanya, si lazima iwe hela. Wakati mwingine inaweza ikawa vitu ambavyo unafanya navyo biashara. Wito wangu kwa waumini wengine ni kwamba kwa kweli haya masomo yanayoendelea tuyachukulie kwa umakini, kwa sababu hakuna masomo yanayokuja hivi hivi, lakini huwa ni Mungu anaagiza kwa kipindi fulani watu wake wapate masomo fulani kwa ajili ya kuokoa familia zao na wao wenyewe.
Na hapa mkurugenzi wa uwakili Jimbo Kuu Kusini anatoa wito kwa viongozi wengine wa conference kufanya sehemu yao kuwafikia waumini.
Mambo haya ya uwakili yamekuwa na tija kubwa sana kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na watu wengi wamehamasika sana na kuona umuhimu wa kuhudhuria juma hili. Na kwa kuwa Bwana alionekana kwa namna pekee katika makanisa mbalimbali yaliyofanikiwa kuendesha juma hili, na mambo naamini kwa neema ya Mungu yatakuwa mazuri na kuongeza idadi ya uaminifu katika mambo yote ambayo yametendeka. Na washiriki wamefurahia sana kwa namna pekee na kuona ya kwamba ni vizuri kuendelea kuwa na vipindi hivi kila wakati ili viweze kuwasogeza karibu na msalaba wa Kalvari. Wewe kama mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato una jukumu la kufanya na kuwajulisha wengine wanaposikia mikutano kama hii wasiweze kukosa. Lakini wewe kama mkurugenzi wa uwakili au conference yako na field yako, kama haijakaa kimpango mkakati wa kufanya misisitizo ya uwakili kama hii, na kupatia wito kwa namna pekee katika field yako, katika conference yako, katika jimbo lako, uchukulie umaanani wa kufanya jambo hili, kwa sababu jambo hili limekuwa na mguso kwa washiriki na limetusogeza karibu sana na Bwana na kuona manufaa yake na faida yake. Vitu vingi vya Bwana vimerudi ghalani mwake, fedha zimerudi ghalani mwake. Kwa hiyo hatutajuta kuyafanya majuma haya, na misisitizo hii ya uwakili itazidi kutubariki. Ndivyo idara ya uwakili tunavotia moyo kila mshiriki, viongozi, tujumuike pamoja, tushikamane kuinua idadi ya waaminifu na waongofu katika swala la kumrudishia Mungu zaka na sadaka.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Nyari William.
Asante sana Nyari William kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tafadhali tembelea mtandaoni katika akaunti zetu kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya huduma za kichungaji kwa kushirikiana na idara ya huduma za wanawake jimbo la Nyanda za Juu Kusini imeendesha semina kwa wenza wa wachungaji iliyofanyika katika ukumbi wa shule ya Gilgal iliyoko kanda ya Njombe, lengo likiwa ni kuwapa msisitizo wa wito wao katika kazi ya Mungu. Mwanahabari wetu George Muta ametuandalia taarifa zaidi.
Kusudi la mkutano huu umekuwa ni kutoa semina kwa wenza hawa wachungaji, kwa sababu kazi yao ya kichungaji pamoja na wachungaji ni moja, wito wao ni mmoja.
Kwa hiyo wanahitaji maelekezo namna gani wanavyoweza kufanya kazi katika kuwatia moyo wachungaji waume zao wanapofanya kazi pamoja. Kwa hiyo kumekuwa na mafundisho mengi, kwa mfano maadili ya mke wa mchungaji. Mimi nimekuwa nikishughulika na maadili kwamba mke wa mchungaji anapaswa kuwa vipi. Kazi ya kichungaji kama nilivyosema ni kazi takatifu, ni kazi ambayo inapaswa iweze kumuinua Kristo Yesu. Kwa hiyo namna gani anaweza kuonekana tabia yake na namna gani anaweza kuonekana kwa watu wengine na namna ya kufanya, basi imekuwa ni jambo kubwa ambalo tumelikazia hapa, maadili ya mke wa mchungaji.
Naye askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Bwire Kusaga, amesema kuwa mwenza wa mchungaji ni mtu muhimu sana katika mafanikio ya kazi ya mchungaji na kutoa wito kwa wachungaji wote kufanya kazi kwa kushirikiana na wenza wao.
Mwenza wa mchungaji ni mdau mkubwa katika mafanikio ya kazi ya kichungaji. Mke wa mchungaji au mume wa mchungaji asipokuwepo, mchungaji hawezi kutenda kazi yake kwa ukamilifu. Na hivyo wanapokuwepo hawa, wanafanya kazi ya mchungaji kuwa bora na yenye mafanikio zaidi. Hivyo basi, popote pale mchungaji ulipo, ni vyema ukawa na mwenza wako ili kazi yako iweze kuwa yenye maana katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Wenza wa wachungaji wakiongozwa na kiongozi wao Neema Joseph Ngwabi wameeleza jinsi semina hizo zimekuwa na msaada mkubwa na namna wanavyoweza kuhakikisha kazi ya mchungaji inafanikiwa.
Kuna mambo mengi ambayo wake wa wachungaji wanayapitia katika utumishi wa kazi ya Mungu, na hivyo basi tunapokutana hivi tunatiana moyo na kuhimizana kwa ajili ya kutokukata tamaa katika utumishi huu, na zaidi ya yote tunachopaswa ni kuweza kumweka Mungu mbele katika maisha yetu, na tukimuomba hata tuacha, atakuwa pamoja nasi, pamoja na kwamba tunapitia katika changamoto mbalimbali, lakini atakuwa pamoja nasi.
Kwanza pia ni mshauri wa mchungaji. Kwa hiyo katika ushauri kuna mipango mbalimbali. Endapo kama ipo mipango kwa ajili ya kazi, kama tutashirikishana, nina sehemu kubwa pia kumshauri ili mambo yaweze kukaa vizuri. Lakini pia jukumu kubwa sana nililonalo ni kumwombea. Bila maombi haiwezekani kupata mafanikio yoyote.
Kama kuna jambo ambalo nimebarikiwa nalo ni kwamba kama mke wa mchungaji nachunguzwa muda wote na ni kioo. Kwa hiyo katika tabia yangu natakiwa kujichunguza, niwe na mwenendo ulio mzuri, niepukane na vile vitu ambavyo vitakuwa kikwazo kwenye kazi ya Mungu.
Nimefurahi kwamba kumbe tunapofanya kazi hii pamoja na wachungaji au waume zetu kuna furaha. Furaha ya kwanza kwamba mimi ninafurahi kufanya kazi na mwanamume ambaye ameitwa kumsaidia Yesu Kristo kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo.
Semina hizo zimehitimishwa huku wenza wa wachungaji wakidhamiria kwenda kuwa mfano bora katika maisha ya kila siku na kufanya kazi pamoja na wachungaji kwa kuwaombea na kuliombea kanisa.
Katika hatua nyingine, viongozi wa makanisa jimboni humo wameaswa kutumia mifumo maalumu iliyowekwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa na matumizi sahihi ya taarifa za washiriki makanisani. Joji Muta ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza katika semina hiyo, katibu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Msafiri Mtenzi, amesema kanisa lina kila sababu ya kutumia njia mbalimbali za kidijitali katika ukusanyaji na utunzaji wa taarifa za washiriki.
Semina yetu ni semina ya kuwafundisha viongozi wa kanisa juu ya utumiaji wa mfumo wa utunzaji kumbukumbu za washiriki. Na semina hii itawahusisha wachungaji, wazee wa kanisa, lakini hususani makarani wa kanisa. Lengo la semina hii kwa kweli ni kuanza kutumia mfumo wa kidijitali wa namna ya kutunza kumbukumbu za washiriki. Ina maana tutakapokuwa tumemaliza, hatutakuwa tunatumia tena utaratibu wa zamani ambao ulikuwa una ucheleweshaji mkubwa sana wa kuhamisha, wa kuingiza washiriki wapya katika mfumo wa kanisa au katika watu ambao wapo katika ushirika wa kanisa.
Naye meneja wa mifumo ya mawasiliano na teknolojia jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Injinia Liza Longida, amesema mahudhurio katika semina hiyo ni ya kuridhisha na wanatarajia wajumbe hao kwenda kufanyia kazi yale walioyapata.
Na tunamshukuru Mungu tumepata wajumbe wa kutosha ambao wataenda kufanyia kazi yale ambayo tumewafundisha na kuwaelekeza namna ya kufanya kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele.
Nao washiriki waliohudhuria wamezungumzia umuhimu wa semina hizo na kusema kuwa watazingatia mafunzo hayo na kuelimisha washiriki juu ya umuhimu wa kuwa na taarifa za kila mshiriki.
Mifumo hii inatusaidia kutunza taarifa mbalimbali kanisani na pia inarahisisha kuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kwa wakati wote tutakapokuwa tukizihitaji. Kama wakati huu ni wa teknolojia, kanisa pia linatakiwa litumie teknolojia ili kurahisisha kazi zake za maendeleo ya kanisa kwa ulimwengu wa sasa.
Kutunza kumbukumbu kwenye mtandao ni vizuri zaidi tofauti na daftari, kwa sababu ukianza kuangalia kumbukumbu kwenye mtandao utazipata kwa uharaka zaidi, lakini ukianza kuangalia kumbukumbu kwenye daftari, wakati mwingine madaftari tunapoteza. Kama kitabu changu cha washiriki naweza nikakipoteza, lakini pia nikaanza kuhangaika nitawapataje. Lakini kama wangekuwa mtandaoni, ningetafuta tu mtandao, ningeingia huko na ningewaona.
Ni semina zinazohusisha wachungaji wa mitaa, wazee wa kanisa, lakini makarani wa kanisa pia, zikiendelea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini, jimbo la Nyanda za Juu Kusini.
Asante sana George Muta kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, yani SEC, ambapo mkurugenzi wa idara ya vijana jimboni humo Mchungaji Mgwenya Hezron ameshiriki kutoa mafunzo ya uongozi kwa vijana yenye lengo la kuandaa vijana makanisani na kuhakikisha wanapata malezi yaliyo sahihi. Mwanahabari wetu Mtambo Mngereza ametuandalia taarifa zaidi.
Dhima kubwa ambayo haswa tumekuwa katika tukio hili ilikuwa ni kukumbushana mambo ya msingi katika kozi ambazo wanasoma na zile ambazo wameshahitimu. Tunahitaji tuwe na master guide au SYL waliohitimu walio hai. Wakati mwingine huwa wanapambana zaidi wakati wakiwa wanaelekea kuvishwa zile pini, lakini baada ya kuwa wamemaliza tu kuvishwa, baadhi yao huwa wanapunguza ile spidi ambayo haswa kanisa limewaamini kuwavisha lile daraja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ninawatia moyo, kanisa limesimama imara kutunza na kulea vijana waliomo ndani ya kanisa. Vijana, simameni imara, pendeni Mungu, jihusisheni katika idara ya huduma za vijana. Yesu akija tukute tuko hai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Na ushauri wangu ni kwamba wale wote wanaojisikia au ambao wanatamani kusoma kozi za uongozi wasiogope, wasitishwe na mtu kwamba haya mambo ni magumu sana. Mtu atakwambia mimi nilisota sana. Kusota kupo kawaida kwenye maisha, ni kawaida tu, lakini unachoweza wewe na mwingine anaweza, hakuna haja ya kumtisha.
Na programu hizi tunategemea kila mmoja awe kiongozi mkuu, yani SYL au kiongozi mwandamizi, atakuwa ni balozi wa kuishi maisha ya mazoezi na kuweza kuwavuta watu wengine kwa Yesu, kwa sababu wapo ambao wataguswa na mazoezi na wakaja kwa Yesu. Ushauri wangu kwa kanisa kwa ujumla, hasa hawa ambao wamekuja kwenye semina hizi na wengine ambao wataendelea kusikia ujumbe huu, tunapendekeza kwamba kila mmoja awe ni balozi wa kuishi maisha ya mazoezi, kwa sababu yanaimarisha afya zetu.
Asante sana Mtambo Mngereza kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo mwenyekiti wa jimbo hilo Mchungaji Deogratias Bambaganya ameweka wakfu basi la shule ya msingi Agape tayari kwa kuendelea na huduma ya usafiri shuleni hapo. Benedicto Ntinda ametuandalia taarifa zaidi.
Tuko hapa kwenye shule ya Agape Pre and Primary School hapa Morogoro kwa ajili ya kuweka wakfu gari mpya kubebea wanafunzi aina ya Coaster. Tunamshukuru Mungu kwamba mchakato huu ulianza mwaka jana, lakini Mungu ametuwezesha mwaka huu kuweza kupata hii gari mpya aina ya Coaster yenye kuweza kubeba watoto 26. Na kwa sababu hiyo imeongeza Magari yetu katika shule hii na inapunguza sehemu kubwa sana ya kukodi magari ambayo tunaendelea kuyakodi, hata hivyo hayajatosha. Na kwa sababu hiyo ninachukua nafasi hii kuipongeza shule kwa mkakati mkubwa wa kuweza kuongeza gari hili Coaster. Na mimi nitoe rai tu kwa shule kwamba hiyo gari sasa itumike kwa makusudi yaliyokusudiwa ya kubeba wanafunzi na si vinginevyo.
Leo tumeshuhudia tukio la kuweka wakfu gari ambayo itabeba abiria 29, na kwa kweli mpango wetu mkakati ambao tunategemea katika shule hii ni kuona kwamba shule inakuwa na magari ya kutosha ili iweze kujitegemea katika kusafirisha wanafunzi. Tunaishi katika dunia ambayo sio salama sana. Kwa hiyo tukiwa na magari yetu tutaajiri madereva wetu na tutahakikisha kwamba madereva tunaowaajiri ni wale ambao wana maadili yao tumeyapima na kuona kwamba yako sawasawa. Lakini tunamshukuru sana Mungu kwa kweli kwamba hii ni hatua kubwa. Hatukuianza mwaka huu, ilianza tangu kipindi kilichopita, na tunashukuru mkuu wa shule ameisimamia na tumefika hapa mahali tulipo.
Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kupata gari hili aina ya Coaster kwa ajili ya usafiri wa wanafunzi. Wengi wa wanafunzi tulio nao ni wanafunzi wanaokaa nyumbani na hivyo wanategemea kusafirishwa kila siku kuletwa shuleni. Na ili kuondoa changamoto ya upungufu wa magari, tunaendelea kutafuta magari na tumeanza na hili. Ni mpango wetu kuendelea kila baada ya muda kuingiza gari jipya ili hatimaye tupate magari ya kutosha kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi wetu.
We thank the school committee for buying for us this bus. May God bless them.
Nawashukuru viongozi wa shule yetu kuleta hili basi jipya kama mnavyoona. Ninatamani sana ingekuwa kwenye trip yetu ya Kingolwira, na naomba Mungu awabariki na aweze kujalia na safari zao.
Asante sana Benedicto Ntinda kwa habari hiyo. Na hivyo sasa, mtazamaji, habari hii yake Benedicto Ntinda inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa na maburudisho.
Neema bila tumaini. Tunapokuwa tumejaribu kila njia, tunajiachia na kuvuta pumzi katika neema. Tunakosa uzuri wake na furaha yake kwa sababu tunahifadhi kama msaada pekee uliopo, kama kilio cha mfamaji. Tunapambana kana kwamba hilo lengo lingetumiwa kwa uchache, kama neema ya Mungu, kama chumvi katika mboga au mkaa unaosababisha joto ndani ya nyumba. Lakini Yesu anataka furaha yetu iwe timilifu. Kuwapo tele ni ishara ya neema. Uhai ambao ungekuwa wa kwako sasa unaweza kuwa wa kwako bila kuchelewa, bila huzuni wala vichapo. Mungu anaokoa aliyekata tamaa, lakini siyo kwa sababu anataka tuzame majini. Furahia furaha yake kuanzia sasa na kuendelea hata milele, na udumu katika neema.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo la Mashariki Kati lafanya semina za masomo ya uwakili. Idara ya vijana Seki yaendelea kutoa mafunzo kwa vijana. Hope Channel International yazindua masomo mapya ya Biblia. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kituo cha kimataifa cha habari za kanisa Hope Channel International kimezindua mfululizo wa masomo ya Biblia yanayokwenda kwa jina la Wateule. Naitwa Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Through 13 episodes.
Hope Channel ina furaha kukuletea mfululizo wa simulizi uitwao The Chosen, yaani walioteuliwa. Ungana na T.Y. Gibson pamoja na David Ashiriki Wanapotutembeza katika season ya kwanza ya kipindi hiki. Mtangazaji atatazama na kuangazia simulizi za Biblia pamoja na historia ya nyuma ya kithiolojia kwa kila kipindi, na hii itaonyesha kwa vipindi vya video vinavyoendana na simulizi. Hope Channel inawaalika watazamaji wake kufuatilia kipindi hiki na kukipenda, hasa katika kipindi cha kwanza chenye mhusika Yesu anayefunuliwa kwa kila hatua, hasa anapojihusisha na watu katika karne ya kwanza.
And then discuss the worldwide video television phenomenon, The Chosen. Ty, it's going to be awesome.
And we want to invite you on the journey with us. We're going to be watching each of the episodes, and then we're going to be engaging in conversation. Pull up a seat to the table. David and I would love.
Itakuwa njema sana na tunakualika ujumuike nasi kwa kutazama na kisha kujumuika katika majadiliano. David pamoja nami tutafurahi kuungana nawe, hivyo alika rafiki yako ambaye anaweza kushiriki nasi. Tunaamini hivi vipande 13 vitakubariki na kukuvuta karibu na Kristo. Karibu na ungana nasi.
Asante sana, anaitwa Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na leo tunakuletea wimbo kutoka kwa kwaya ya The Light Bearers. Huu ukiwa ni wimbo mpya kabisa, ikiwa ni sehemu ya juhudi zao kuendelea kuwabariki maelfu kupitia nyimbo za Injili. Na wimbo huu unasema natembea na Bwana.
Natembea na Yesu siku zote, na maisha yangu nimemkabidhi. Ni kweli anilinda, sina hofu, niko salama mikononi mwake. Ninajua Bwana ni mlinzi wangu, anilinda daima, sina hofu tena. Yeye ni mwema kwangu, sijutii kamwe, naambatana na Bwana siku zote.
Naam, The Light Bearers ndio wamemaliza hivyo. Nimekupa kionjo tu.
Ninajua Bwana ni mlinzi wangu, anilinda daima, sina hofu tena.
Kwa urefu zaidi unaweza kutembelea katika kurasa zao za mitandao ya kijamii kupata wimbo huo kwa ukubwa wake, lakini pia na kutazama nyimbo nyingine ambazo kwa hakika zitakubariki.
Yeye ni mwema kwangu, sijutii kamwe, naambatana na
Na mpaka hapa sasa tunafika mwisho. Ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami kuanzia pale mwanzo hadi mwisho. Na kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU, mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Panapo majaliwa, tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo, katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.